Kwanza mpaka hapa nilipofikia nimepita mangapi? Nimepitia mangapi? Leo nije nimwekee mwanamke mwenzangu eti bifu yupo na mwanamume mwenzake na mwanamume wangu? Hapana. Mwanamume kanipenda na yeye kampenda yule mwanamke, na kama sisi Waislamu tunahitajika tuolewe wanawake wanne. Mimi nitaweza nikawa na huyo mtu uliokuwa naye na usijue. Ya nini nikuonyeshe? Naenda naye vizuri tu, lakini
Wewe kushare kusumbua.
ya nini sasa? Siwezi kumbana. Katoka tumboni kwa mama yake mzazi, mimi nije nimbane nani? Kwanza sina wivu wa kijinga kijinga. Fanya yako, katafuta, ukimkuta mwanamke mwingine beba, utajua mwenyewe, lakini mimi ninachoitaka heshima itawale kwangu basi.
Ndugu mtazamaji, mwanaume popote ulipo, tumjengee wapi sanamu yake Dalila bwana? Unadhani ni rahisi sana ujue mwanaume wako ana mtu mwingine na ukawa salama tu, yani ukawa na amani?
Mwanaume wangu ana mtu, na kama ana mtu siwezi kumbana. Kwa nini kumbana mwanamume wangu? Siwezi kumbana, mwache afanye anachotaka kwa sababu ananipenda, ananiheshimu. Ya nini nifanye vitu ambavyo sivyo? Au ya nini muanike mtandaoni kwamba ya huyu ndio mwanaume wake Dalila? Hapana. Ananipenda, nampenda, maisha yanasonga mbele. Siwezi kumuonyesha mwanaume wangu katika mtandao. Abadani.
Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yako kwa vyovyote, kama unafuatilia mitandao ya kijamii basically Instagram pamoja na YouTube, sura haiwezi kuwa ngeni. Tuko na Dalila Oman. Ana stori nyingi sana ambazo zimefanya awe maarufu kwa sasa, lakini pia ni moja kati ya kina dada ambao wameamua kuingiza miguu miwili kwenye sanaa. Ila kuna tetesi ambazo tumezisikia kwamba ana date na star mmoja mkubwa sana hapa town bwana. Mimi nikasema Dalila mbona mwanangu, ya nini haya tuyasikie tu. Ni nani huyo? Na inawezekana tunamfahamu wengi. Dalila, mambo vipi bwana?
Poa, niambie.
Fresh, kwema?
Kwema kabisa.
Moja kati ya kitu ambacho mara nyingi tukikutana huwa nakwambia na sijawahi kukuficha ni kupendeza. Nini siri ya all the time unapendeza?
Asante. Kwanza kabisa najipenda. Na kama najipenda, napenda kuvaa, napenda kupendeza. Yaani ukiniambia mambo ya kuvaa, najikubali sana.
Au si?
Yeah.
Tuambie tu kweli, unajipenda au unapendwa?
Napendwa alafu najipenda. Utaweza ukapendwa alafu usijipende. Sasa mimi najipenda, na kama najipenda napenda kujivalisha mimi kama mimi. Nikiingia katika kioo nikijiangalia najua hapa nimependeza.
Okay.
Yeah.
Kwa kusubiri mtu yoyote akwambie umependeza, eh?
No, hapana. Naanza kwanza kujisifia mwenyewe, nikijisifia mwenyewe wengine watafata nyuma kunisifia.
Unaanza kuungana moja kwa moja na usemi wa Faima Faivani kwamba mabinti weupe mna kamvuto fulani hivi.
Sio kamvuto. Watu weupe kwanza wanavutia. Hata uvae gunia, uvae kaniki, uvae kitu chochote unavutia. Sasa mimi Dalila na imani najipenda, na ndio maana napendeza sana sana sana. Na nitaendelea kupendeza pindi ninapoenda juu, nazidi kwenda juu na mimi nazidi kupendeza hivyo hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Lakini ma Black Beauty wanatamba kwamba sawa, nyie pendezeni, mnavutia, lakini kwenye ndoa tumekaa sisi wanawake weusi.
No, hapana, huo ni wivu. Hakuna mwanamke mweupe eti umkute hana mwanaume.
Ndio, lakini si ndo wao wa kucheza cheza kadanse, hamkai kwenye ndoa.
Kakwambia nani? Huo ni usholoadu tu umewatawala katika nafsi zao. Lakini sisi wanawake weupe, yani ukipita mtaani au ukipita barabarani kama mwanaume hajageuka huyo shetani. Yeah.
Kama mwanaume hajageuka.
Shetani.
Lakini mbona mimi napenda vitu fulani hivi, mtoto fulani mweusi mweusi.
Kwa kweli kama unapenda, yeah, kama unapenda watu weusi ni wewe, lakini mimi kama mimi kwanza napenda watu weupe.
Kwa mimi nipo kwenye kundi la shetani.
Yeah, kama nikimuona mwanaume mweusi hivi na mimi tofauti, napenda watu weupe weupe. Afu modo sasa.
Ndio sitaki matumbo tumbo mimi.
Au sio?
Sitaki matumbo tumbo. Mimi napenda modo anayelingana na mimi, modo mwenzake. Sio unaletea mitumbo tumbo ya kazi gani? Siwezi.
Aise, kitu gani ambacho kinakufanya wewe kama Dalila upende vitu vya design hiyo? By the way, wewe ni mweupe, nadhani unaweza kuwa na experience hiyo ya kuitwa mara kwa mara. Asilimia kubwa ya watu wanakuambia nini hasa watoto wa kiume ukizingatia na rangi yako?
Kikubwa nikikutana na mwanaume au na wanaume, kikubwa wanani sana sana kinachonikera, yani kwanza unaweza ukaanza kutongozwa na wanaume watatu, wanne, watano kwa siku hii mmoja. Wanajua Dalila huyu ni msanii, anataka kuwa na mimi, yani yupo radhi ya kupigia hata simu saa 8 za usiku kukusumbua tu, ili mradi ajue kaongea na nani, kaongea na Dalila. Sasa kwa upande wangu mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Lakini huoni kwamba wewe kutoweka wazi mahusiano yako ndo kitu ambacho kila mmoja anataka kujaribu bahati yake? Kwa sababu mimi sijawahi kujua kusikia Dalila na mtu sehemu yoyote. Huoni kwamba na mimi naweza kusema kajiweke angalau pale?
Hapana. Naye mwanaume na mwanaume wangu ni star, lakini siwezi kumuonyesha kwa sasa hivi katika mitandao. Laiti nikimuonyesha katika mitandao na mimi nitakuwa punguani wa akili, kwa sababu sio kila kitu ninachokifanya nionyeshe katika mtandao. Nampenda mwanaume wangu na yeye ananipenda, tuna enjoy, nampenda sana.
Turudi hapo hapo. One among the superstars nchini hapa. Koni star vizuri kabisa.
Sio star mzuri, ni star wa dunia.
We.
Lakini wa nini nimuonyeshe? Wa nini? Maana nikimuonyesha maana nitachoka. Yani kwanza hapana, siwezi kumuonyesha kwa sasa hivi. Ananipenda, nampenda, haina shida mpaka nimuonyeshe katika mtandao. Siwezi kumuonyesha katika mtandao, na nikimuonyesha katika mtandao siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nimeachwa, aibu inakuja kwangu. Na ndio maana najitahidi sana nisimweke mwanaume wangu mtandaoni. Yeah.
Ni mwanamuziki au mwanafilamu?
Wa nini sasa? Yaani wewe ni mwanamuziki. Sasa ulikuta msanii anatembea na mtu ambaye
He, kumbe msanii mwenzio.
huyo ni msanii mwenzangu.
Na ni mkubwa mkubwa.
Ni mkubwa, haswa ni mkubwa dunia. Nishakwambia dunia nzima. Dunia nzima. Ananipenda, nampenda. Na ndio maana napenda sana kuongea kwamba unapoweka mahusiano yako katika mtandao, mimi nitaweza nikawa na huyo mtu uliokuwa naye na usijue. Ya nini nikuonyeshe? Naenda naye vizuri tu, lakini
Wewe kushare ikusumbui.
ya nini sasa? Siwezi kumbana. Katoka tumboni kwa mama yake mzazi, mimi nije nimbane nani? Kwanza sina wivu wa kijinga kijinga. Fanya yako, katafuta, ukimkuta mwanamke mwingine beba, utajua mwenyewe. Lakini mimi ninachoitaka heshima itawale kwangu basi.
Ndugu mtazamaji, mwanaume popote ulipo, tumjenge wapi sanamu yake Dalila bwana? Unadhani ni rahisi sana ujue mwanaume wako ana mtu mwingine na ukawa salama tu, yani ukawa na amani?
Mwanaume wangu ana mtu, na kama ana mtu siwezi kumbana. Kwanza isitoshe yule mtu nilimkuta, na kama nimemkuta, ya nini kumbana mwanamume wangu? Siwezi kumbana, mwache afanye anachotaka, kwa sababu ananipenda, ananiheshimu. Ya nini nifanye vitu ambavyo sivyo? Au ya nini muanike mtandaoni kwamba ya huyu ndio mwanaume wake Dalila? Hapana, ananipenda, nampenda, maisha yanasonga mbele. Siwezi kumuonyesha mwanaume wangu katika mtandao abadan. Yeah.
Tanzania bwana, ukisema msanii mkubwa duniani, haraka haraka akili hapa inagonga Chibu Dangote, Ali Salehe Kiba, Harmonize, Juma Jux, Mbosso Khan.
Sitaki ugombanishi.
Tufungukie, ehe.
Sitaki ugombanishi. Yaani watu wote uliowataja, mimi sitaki ugombanishi nao. Mimi nishakutajia na mwanaume wangu ni star mkubwa wa dunia. Sasa ukiniambia eti sijui ukitajia Dangote, sijui ukitajia mimi no, sitaki.
Au unamwogopa Zuchu?
Zuchu nani mpaka nimuogope?
Mtoto wa Kizanzibari.
Siwezi kumuogopa binadamu anayepumua kama mimi. Namuogopa Allah Tabaraka wa Taala aloniumba mpaka sasa hivi na anayenipa pumzi. Siwezi kumuogopa binadamu anayepumua kama mimi. Na ndio maana nasema siwezi kuonyesha mapenzi yangu katika mtandao. Nampenda, ananipenda, najiamini. Najiamini. Na kama najiamini haina sababu eti ya kumweka mwanamume wangu mtandaoni. Ya nini sasa?
Au unaogopa kama unajiamini sasa, si unaogopa watoto wa mjini wakishamjua wanaweza kambeba cha.
Nimepita 1 2 3. Kwanza mpaka hapa nilipofikia nimepita mangapi? Nimepitia mangapi?
Leo nije nimwekee mwanamke mwenzangu eti bifu, yupo na mwanamume mwenzake na mwanamume wangu. Hapana. Mwanaume kanipenda na yeye kampenda yule mwanamke, na kama sisi Waislamu tunahitajika tuolewe wanawake wanne. Mwanaume anatakiwa aoe wanawake wangapi? Wanne sisi Waislamu. Sasa nitambania riziki vipi? Siwezi kumbania mwanamume wangu riziki. Nadhani atacheka na atafurahi na ataenjoy kitu nilichokiongelea. Yeah.
Huoni kama unampa nafasi sasa kukutafutia vimada?
Anajitambua.
Kuna magonjwa Dalila.
Anajitambua, na kama anajitambua, kwanza hata akifanya lolote lazima aniambie. Mwanamke wangu hivi na hivi hivi na hivi, ulinipenda na mwanamke wangu hivi na hivi, na nikamwambia poa, haina shida. Kama una mwanamume na mwanamke wako, mimi nisharidhia, nimemkuta, mimi nachohitaji ni heshima. Ukiniheshimu, ukirudi, tukionana wewe na mimi, heshima itawale. Ndicho ninachokihitaji katika nafsi yangu.
Dalila, nazi imekolea hii.
Sio nazi tu limekolea katika mboga.
Umependa mwenyewe.
Nimependa nimeoza. Ndio maana nakwambia kanipenda nimempenda, tumependana. Sio tumependana mimi na yeye. Mwanamume wangu nampenda sana.
Yeah. Umenikumbusha story moja hivi juzi kati hapa, nisingependa kuwataja majina. Kuna mastaa fulani wa kike ambao waliingia kwenye mkumbo fulani wa kurushiana maneno kisa mwanaume, na story ilikuwa kubwa sana. Nini comment yako kwa kina dada kama hawa ambao ni wanawake wenzako ambao wanatukanana kila mmoja akiamini ana nafasi kubwa zaidi kwa huyu mwanaume?
Kwa upande wangu, na ndio maana kila siku mimi najiita mwanamke mpambanaji, mwanamke jasiri. Siwezi kugombana na mwanamke mwenzangu eti kisa mwanaume. Tunagombana wewe na mimi, kesho yake unaenda unamkuta na mwanamke mwingine, inakuweje? Mimi ni ujinga. Ukimwona mtu anagombana eti kisa mwanaume, huo ni ufala, huo ni upanganga. Mimi siwezi kugombania mwanaume eti tutukane, siwezi. Ya, kwa sababu ukiona mwanaume kashatafuta mwanamke mwingine, ujue unagubu. Na ukishakuta mwanamume ana mwanamke mwingine, tulia. Acha kumbana mwanaume. Acha afanye anavyotaka yeye. Huwezi kujilinganisha mwanamke na mwanaume. Mwanaume atabaki kuwa juu juu juu. Awe na wanawake 10, utabaki kuwa chini tu wewe mwanamke. Huwezi eti Dalila mimi nikashindana na mwanaume wangu. Siwezi abadan. Kama ananipenda na mimi nampenda, alhamdulillah. Lakini sio nimbane mwanaume wangu. Kwanza afikirie huyo mwanaume kwanza kaenda makazini huko kufanya kazi, karudi nyumbani kachoka, unakuja na wewe mwanamke hujielewi, unaanza kumpa maneno. Ya nini sasa? Ya nini? Mwanamume unamkuta huko anapambana kutafuta. Anakutafutia wewe ili mradi ufanye nini? Tumbo lako lishibe. Hujamuuliza kuhusu mambo ya kazini, una kazi ya kwanza usiombe hiyo simu ikaita ndundu ndundu, yani akili yako yote unaipeleka inawaza simu. Kumbe maskini ya Mungu hamna kitu chochote. Saa nyingine unamkuta anacheza game. Huyu anafanya yani unatamani kuchungulia chungulia hivi anafanyeje? Kumbe unajipa pressure la moyo ukatundukiwa madrip huko hospitali. Ya nini sasa? Kuwa mono, ya nini? Kuwa fair. Unapomkuta anachezea simu yake, wewe mtengee mimaji huko, kama kuoga kama kufanya nini, utajua mwenyewe huko ndani. Lakini acha hivyo kijinga kijinga mwanamke mwenzangu. Yeah.
Acha wivu wa kijinga kijinga mwanamke mwenzake. Siwezi kuyatamka kama alivyotamka yeye. Nikirejea hapo, lakini moja kati ya kitu ambacho ni changamoto kwa ninyi watu mnaojihusisha na sanaa, hasa wasanii wa kuimba na waigizaji, ni mahusiano yenu huwa hayadumu. Leo hapa Dalila unajiachia, unapendwa, kesho hapa unaweza tukakuta unalia, ushatendwa. Unadhani shida iko wapi?
Na ndio maana sitaki kuonyesha mapenzi yangu mtandaoni. Light nikionyesha mapenzi yangu mtandaoni, kuna kesho na leo nimeachwa, nitaanza kulia. Nitaaibika, ulikuwa unajitapa, unapendwa, sijui unafanya nini, unafanya nini. Kumbe maskini ya Mungu unajizalilisha mwenyewe. Mimi sitaki kuonyesha mapenzi yangu mtandaoni. Hutokuja kumuona mwanamume wangu mtandaoni eti nimempiga pesa. Sitaki, sitaki. Ananipenda, nampenda, basi haina shida. Yeah, sasa unakuta mwanamke mwingine anajitapa eti nampenda, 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 kumbe anatoka na Dalila Oman.
Kumbe wa Dalila.
Ndio mambo, ndio ya mambo haya mjini. Yaani tayari katembea na mwanamume wako au na mume wako, yaani mwaka mzima na usijue niko naye. Kwa nini? Anajiheshimu, anajiheshimu. Sio kila siku. Kwanza kikubwa ninachotaka niwaambie wanawake wenzangu, Unapomkuta mwanaume ana mke wake, hicho kitendo kinanikera sana. Unapomkuta mwanamke au nyie wasanii wenzangu, nawaambia wasanii wenzangu, mnapomkuta mwenzenu yupo katika mahusiano, unapoingia katika mahusiano umemkuta mwanamke mwenzako, hebu kuwa na stara kwanza. Mheshimu yule uliomkuta. Mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza, asikwambie mtu. Na ndio maana mimi sipendi kumuumiza mwenzangu. Sipendi kumuumiza mwenzangu. Nipo radhi yani hata vitu vyote ninavyovifanya yani asijue. Kwa sababu najua mapenzi yanaumiza vipi. Na kama mapenzi yanaumiza, sitaki kumuumiza mwanamke mwenzangu. Ya, utakapomuumiza mwanamke mwenzangu, ipo leo kesho utaumizwa wewe. Kama hujaumizwa wewe, itakuja kuumizwa kizazi chako. Yaani wana wasanii wenzangu wakubwa, nadhani mtaniona tu, kina Zuchu, kina nani, mtaniona tu mtakaponiona. Yani acheni, yani kwanza wachukulie mfano wa Diamond. Huo ni mfano mkubwa sana, kwa sababu Mtanzania kama Mtanzania au wanawake wa Tanzania kama wanawake wa Tanzania, eti aje achukue watoto wangu utembee nao sijui ufanye nini, haki ya Mungu utaenda kwa waganga na utalogwa. Kwa nini achukue watoto
Kwangu.
Haki ya Mungu. Lakini Zari watoto wake wamechukuliwa, maskini ya Mungu, wanatembea na Zuchu, wana enjoy. Kwa kweli ule ni mfano wa kuigwa. Ule ni mfano wa kuigwa. Unamkuta Tiffah yuko na mdogo wake, anamlisha chakula, anamnywesha chai, sio anamfanya nini. Yale ndio mapenzi. Yale ndio mapenzi yanayotakiwa kwa sisi binadamu.